Unakosa raha, unakosa kula, kisa tu mtu uliyokutana naye kubwana. Hivi una akili kweli wewe? Sinakuuliza wewe. Unajua ninapokuuliza naomba unijibu.
Bro, tafadhali naomba uniache. Haujui ni maumivu kiasi gani ninayoyapitia.
Maumivu gani kama si ujinga tu? Hebu angalia maisha wewe. Mapenzi.
Bro, please naomba uniache. Haujui kiasi gani maumivu ninayopitia kwa sasa hivi.
Eti maumivu? Maumivu gani wewe? Huo ujinga huo. Fikiria maisha.
Hata hivi inahusu maisha yangu, ndio maana napaswa kujiangalia.
Unajua unanivuruga sana wewe. Sikia. Hapo utaondoka ukiendelea na huu ujinga. Umenielewa?
Sawa. Kama umeamua niondoke nipo tayari. Lakini sitoruhusu nimfaidishe shetani nikamwacha kicha akaumia.
Naona sasa umekuwa na unasimama kwa ajili ya kujibishana na mimi. Si ndio eh?
Kunilea na kuishi kwako sio sababu ya kunifanya nikakosa uhuru wangu.
Sasa sikia. Naondoka. Nikirudi nikute mambo mawili. Aidha umekula au umeondoka. Nadhani umenielewa.
Kati ya hayo mawili mojawapo nitalifanya kwa 100%.
Unamaanisha?
Namaanisha kama ulivyomaanisha.
Shoga, pesa inaongea. Unajua pesa inaongea? Pero chali. Penzi na jema mengenye mengenye.
Ehe, imekuwaje shoga yangu?
Hivi sio kupata mchumba. Ana mihela huyu.
We usiniambie.
Alafu kama kawaida yake kakako. Shoga yangu juzi kaenda mdogo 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 mpaka kwa kina Jema. Ile anafika tu pale pap. Asikutane na kibango nini? Unajua kimeandikwaje? Kuanzia leo marufuku kufika hapa. Hey! Kwikwi.
Kwikwi.
Afu jinga kumbuka nini? Kuna nyumba ya kule namba 100 ilipoandikwa. Ukiingia funga geti, ukitoka funga geti.
Hey. Nipe mchafu shoga yangu.
Sasa unajua Pero alivyokuwa mweupe. Shoga yangu kaiva mara tatu yake. Kawa kama papai bivu.
Kama namuona na ule weupe wake.
Na kale kampuni nasikia bandu. Kasema bwana wewe unalia tena. Ngoja nikushukulie ndoo ujaze machozi, nilimjazia machozi kwenye ndoo nikamwagia.
Shoga yangu na alivyokuwa analinga na ule weupe wake na ile minywele.
Minywele. Halo. Pesa imevunja penzi la Maringo bibi. Kwa heri ndugu yangu.
Kwa heri shoga yangu, karibu tena.
Yaani kiukweli mimi nashindwa hata kuelewa. Imekuwa kama surprise hivi.
Haya mambo ya mahusiano ndio maana mimi nayaogopa kabisa. Kwa sababu nayajua.
Hivi kumbe mwanangu ni kavu eh? Yaani mimi nimekufuata uje unipe ushauri, alafu unaanza kuniletea ngojea.
Ile tusigombane mshikaji wangu. Nikuulize kitu. Tangu umepata hizi habari, ulishapata muda wa kujua msimamo wa ule mwanamke?
Oh. Kikweli bado. Unajua toka kipindi kile nilivyoenda kwao kwa ule mkwala alionipiga, nimekuwa mwoga sana kukanyaga pale.
Hilo ndio tatizo, sio lazima uende kwao.
Sasa unafikiri ni njia gani ambayo unatumia kumpata yule mwanamke? Na kama unavyojua kwao kutoka si rahisi.
Mtumie yule rafiki yake akufanyie mpango, ukutane naye nje ya kwao. Au unaonaje?
Yule rafiki yake bwana, mimi sikuwa na mawasiliano naye mazuri unajua.
Hapo sasa hilo ndo tatizo mshikaji wangu. Na ndio maana tunaambiwa tusiishi kwa visasi. Tunafanyaje hapo?
Anyway, hili swala hebu niachie mimi, nitajua jinsi gani nitafanya. Ila kuna jambo moja nataka unisaidie.
Jambo gani tena?
Kwa kipindi hichi ambacho nafuatilia mambo yangu, hebu naomba unihifadhi kwako kwa muda.
Wewe usijali, hapa ni nyumbani kwako mshikaji wangu. Yaani be free, muda wote, saa yote, karibu tu. Au sio? Wewe usiwaze wala nini. Kila kitu mimi na imani kitakuja kukaa sawa.
Wewe bwana ulikuwa wapi?
Sidhani kama ulipaswa kuniuliza nilikuwa wapi. Mimi nimetekeleza maagizo yako.
Sasa kumbe kama lengo lako kutekeleza maagizo yangu, mbona umerudi?
Kwa sababu nimekula ndo maana nimerudi.
Pero. Pero, Pero, Pero. Nimekuita mara 4. Kuwa makini sana na unapoongea na mimi. Majibu yako kwangu yaangalie.
Lakini mimi sidhani kama nimekujibu vibaya. Maana mimi najibu kutokana na maswali yako unayoniuliza.
Sawa. Nasema? Sawa. Mimi naamini huu ujana tu. Lakini nakwambia kitu kimoja. Ipo siku, narudia tena, ipo siku utakuja kuijua dunia vizuri na kusikia misemo ya watu kwamba dunia duara.
I know brother. Dunia ni mzunguko na ndio maana nimezunguka nikarudi.
Sawa. Nashukuru kwa majibu yako mazuri. Karibu.
Yaani laiti kama ungenisikiliza tangia mwanzo, haya yote asingekukuta. Nilikwambia kama kweli unampenda mdogo wangu, jitokeze. Njoo nyumbani ujitambulishe, kwani kulikuwa kuna ugumu gani? Hebu angalia sasa hivi jinsi ulivyo. Yaani tatizo lenu nyinyi mnapenda mambo ya vichochoroni. Umeona madhara ya vichochoroni?
Shemeji, mimi nadhani huu sio muda mzuri wa kuanza kunilaumu. Ni wakati wa kukaa wewe na kuangalia jinsi gani unaweza ukanisaidia mimi. Tafadhali shemeji yangu.
Yaani unajua hili jambo ni gumu sana kwangu. Lakini hebu ngoja kwanza nitafanyia kazi hili swala lako. Kama nitaweza sawa, nitakusaidia.
Shemeji yangu, mimi nitashukuru sana shemeji yangu. Huwezi amini shemeji yangu. Asante sana. Kama utafanya hivyo nitashukuru sana shemeji yangu.
Nisikize nikwambie kitu. Mimi nitaongea naye. Nitakaa naye chini, nitaongea naye. Kama atanielewa sawa. Lakini usichokijua wewe, huyu mwanaume katafutiwa na wazazi. Kwa hiyo swala lake ni kutii amri tu. Kwa sasa ndio maana nakwambia kwamba ugumu mimi upande wangu upo. Lakini kama atanielewa basi nitakujulisha kila kitu kinachoendelea.
Mimi naamini wewe ndugu yake hawezi kuacha kuelewa. Tafadhali shemeji yangu, wewe zungumza naye tu. Mimi huwezi amini naumia kwa sababu yake shemeji yangu.
Najua.
Na siku mbili sijaweka kitu chochote tumboni kwa sababu yake yeye. Na hivi ninavyokuambia mimi nimeshahama nyumbani kwa kakaangu. Yote hii kwa sababu yake yeye. Shemeji, nakuomba tafadhali jaribu kuzungumza naye.
Usijali shemeji yangu, mimi nakuahidi nitafanya juu chini nikusaidie. Ila ninachokushauri wewe, naomba tu saizi uende nyumbani. Kuwa na amani, nenda nyumbani upumzike, ule. Mimi kila kitakachoendelea mimi nitakujulisha. Sio, unanielewa?
Nitashukuru sana shemeji yangu kama utafanya hivyo.
Basi usijali, kuwa na amani.
Tafadhali naomba.
Usijali, yani usijali shemeji yangu. Mimi nitakusaidia, nishakuahidi.
Mimi nampenda sana. Jaribu kuzungumza naye.
Najua, usijali. Si nimekuahidi?
Kaka, nimekubali wito.
Kwanza nishukuru kwa kufika kwako. Maana nimevurugwa sana leo.
Hata kutoka nimeshindwa.
Nini kuna nini?
Kuhusu mdogo wangu, yani kavurugwa kabisa na mapenzi. Nahisi kachanganyikiwa.
Kwa awamu kwa maisha sasa hivi mapenzi gani yanaweza kumchanganya sasa? Mapenzi gani sasa hivi yanaweza kumchanganya mtu?
Kwa mdogo wangu yameshamfika na yapo ndugu yangu. Maana nilipomsema aliamua kuondoka kwa hasira. Na aliporudi alikuja na majibu tofauti. Kiukweli nilivurugika.
Kwa hiyo mdogo wako atakuwa amechanganyikiwa kisaikolojia. Na inabidi umuondoe maeneo ya nyumbani hapa.
Kama nimekupata, yani aondoke katika huu mtaa, si ndio? Na natakiwa nimuondoe at least akate mwezi mmoja nje hapa.
Haswa. Fanya hivyo nilivyokuelekeza.
Wazo zuri, nimelipenda. Kwa sababu kiukweli ananichanganya sana. Kwa sababu imefikia hatua hata kula hali. Eti kisa mapenzi. Jamani.
Hiyo ni njia pekee ya kuokoa maisha ya mdogo wako.
Mimi kifupi nishukuru. Nishukuru kwa kunifunua akili na nadhani nifanye hivyo. Itasaidia sana.
Pole sana.
Nashukuru ndugu yangu.
Da, afadhali nimekuona.
Shida yako ni?
Kau. Unajua sisi wote ni binadamu, hebu punguza jazba basi. Eh? Hata kama ningekuwa nimekosea makosa milioni, bado una haki ya kunisamehe.
Umeshikwa pabaya eh? Umekuwa mpole mwenyewe. Pole kwanza, na kwa taarifa yako ishakula kwako. Unaona hii sare? Hii sare ndio ya Jema mama. Hii sare ndio ya kuisambaza hii. Na napoenda huko naenda kuisambaza sambaza huko. Na shughuli na itakuwa bonge la shughuli, yani shughuli pambe. Upo. Kama unaweza mtie kamba mpenzio kamzuie. Ukitama kichini kachimba mpenzio anaye yule. Pole.
Jana nimekutana na Pero. Yaani kwa muonekano wake tu ni mtu ambaye hayupo sawa kabisa. Hivi unajua mapenzi yanauma wewe? Ninachokuomba kitu kimoja. Hebu naomba utafute muda uongee naye. Walau kidogo tu. Hebu mtie moyo basi asije akajizuru kwa sababu maneno yale anayoyaongea.
Kiukweli dada, huo unaonipa ni mtihani. Mimi najua kama Pero ananipenda. Ila mwanzo nilimbembeleza sana mahusiano yetu yawe ya wazi. Aje nyumbani kujitambulisha. Alikuwa ni mtu wa ahadi tu. Mpaka leo hamna alichokifanya.
Mimi hilo nalijua mdogo wangu. Na sikushauri hivyo uende kimapenzi. Lakini kwa ajili ya kuokoa uhai wa mtu. Hebu muonee huruma basi, walau kidogo tu.
Sawa dada, nitafanya hivyo.
Sawa, nashukuru kwa kunielewa.
Jema kama Jema. Mama la mama, mama la mjini. Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Shikamoo dada.
Marahaba, karibu.
Nikwambie. Nimekutana na Pero shoga yangu. Nimemrushaje roho?
Wewe bwana, usije ukaniulia mtu, najua mambo nayofanya.
Hata kufa afe. Sasa niomba samani. Nikamkata juu kwa juu. Afu nikamwambiaje? Unaona mfuko? Hizi ndo sare za Jema naenda kuzisambaza huko. Shoga kapata na ndege ndege alivyokuwa na haha.
Utakuja kuua mtu, shauri yako, kesi yako.
Shoga, kila nabii na zama zake sawa? Zama zake alitutesa we. Haukumbuki? Sasa kwa sasa hivi zama za manabii wengine acha tutambe.
Kwani una matatizo gani haswa? Mnacheza na uhai wa mtu, si ndio?
Dada na wewe.
Hiyo tabia yenu siipendi. Acheni kabisa ujinga wenu.
Hey. Halo, shoga yangu baadaye.
Hivi maisha haya mpaka lini? Peru, nakuuliza wewe, hii hali mpaka lini? Sawa. Mimi nimepata mawazo, nimekaa nimechanganua, nimekuja na suluhisho ambalo linaweza kawa pia litasaidia. Nataka uende mjini ukatafute sehemu ya biashara.
Siendi mjini wala kijijini hadi swala langu litakapokaa sawa.
Suluhisho? Suluhisho gani unalozungumzia wewe? Hali ya kuwa mimi niko kwenye mipango ya kusuluhisha haya mambo, lakini wewe bado uko kwenye misimamo yako ile ya kipuzi. Yaani wewe sijui ni mtu wa namna gani, lakini wewe Peru. Hivi unisikilizi mimi kwa sababu gani? Au kwa kuwa hatukutoka kwenye tumbo moja la mama? Eh? Okay. Mimi nadhani hapa cha kufanya ni kumfuata huyo kakako na kumweleza aje. Inawezekana yeye ikawa suluhisho. Si kwa sababu mmezaliwa tumbo moja? Si ndio? Mimi tu tumekutana kwa baba kwa haina haja. Lakini atakuja huyo. Utazungumza naye. Huenda huyo ukamuelewa, lakini sio mimi.
Mimi nadhani ingekuwa bora zaidi hata huyo baba mwenyewe ungemfufua ili akaja kunitetea mwanae.
Mimi ninachokiona wewe hapo unachotaka ni kuleta balaha kwenye hii nyumba. Ndio ninachokiona hapa kwako Peru. Hivi wewe unataka tukubembelezaje? Peru, unataka nifanye nini mimi ili wewe uamini kwamba sisi tuko na wewe? Sikiliza mdogo wangu. Kwenda kwako mjini huenda kukawa kuna faida, kwa sababu hata huyo binti ambaye unamlilia huenda na yeye akawa na maswali mengi, huyu mjini kenda kufanya nini? Na inaweza akakusaidia pia, lakini hii ya kukaa sehemu moja muda wote unamwaza, hii inaweza ikakuharibia maisha yako.
Hivi bro, wewe ungekuwa unanipenda mimi ungekuwa unaniacha na hali nateseka, eh? Hivi unashindwa kufanya kitu chochote kile, kitu chochote ukanisaidia mimi mdogo wako?
Hapo ndo ninapokuona wewe chizi mwenda wazimu. Eh? Kila kitu ninachokifanya mimi bado kwako uliziki. Unataka nifanye nini? Mniambie. Peru, niambie unataka nifanye nini? Eh? Natengeneza mazingira ili wewe uwe vizuri. Haya, angalia. Hili jambo ninalokuambia sasa hivi ni baya. Ni kwa sababu ya hali yako. Sikiliza. Mimi unanipuuzia. Si ndio? Wacha aje mwenzio, nione kitakachotokea.
Wewe ukitaka tuelewane vizuri, fanya mpango, tafuta suluhu ya jambo langu. Nadhani ndio tutaelewana, lakini tofauti na hapo hatuwezi kuelewana.
Sikiliza, ufumbuzi wangu mimi ni huo. Wewe kuondoka hapa kwenda mjini, kwenda kutafuta sehemu ya biashara. Haya, hiyo unataka msaada gani?
Sitaki, niache nitafanya mwenyewe ninachojua mimi.
Unanivimbia?
Sitaki kuingiliwa.
Unanivimbia? Nauliza unanivimbia?
Shoga yangu, nimesikia Peru kachanganyikiwa kama chizi.
Anasiri akachwezi kanamnyemelea sasa hivi. Afu jana nimekutana naye. Nimezidi kumchomea msumari ya maumivu.
Ila wewe naye una dogo hata kumuonea huruma mwenzio.
Wewe alikuona huruma kipindi kile penzi paji? Alikuonea huruma?
Ila mimi nitamtafuta Peru nimshauri kitu.
Hiyo kazi ya kanisa hiyo, mshahara haleluya, mimi ndio siifanyi. Hiyo kazi kaifanya mwenyewe.
Ila kumbuka kuna ubinadamu. Hata kama yeye ana mabaya yake, akosi na mazuri yake.
Huo binadamu ndio sikupo nao mimi shoga yangu. Siku hizi nafsi yangu hii ina asili ya shetani shetani, sawa? Huyo Peru unamjua wewe, anataja maili kwangu.
Ila kaa usio vizuri. Kumbuka utashindwa kumwangalia hata kwa aibu.
Hebu kanichukue mzigo wangu mimi niondoke.
Ila Peru, mimi utakuwa unanionea sana. Ila nilikubembeleza sana uje nyumbani. Ila nini kilitokea?
Sasa mimi sio kwamba nilikuwa nakataa, ila tu kila kitu kina process yake.
Process? Hizo process ndizo zilizozaa haya. Najua kama unaumia, ila kwa sasa sina la kufanya na siwezi kuwakana na wazazi wangu.
Hapana Jema, useme hivyo. Kwa hiyo hutaki kuamini kama mimi nakupenda?
Siamini.
Kwa hiyo furaha yako mimi usinione kwenye uso wa dunia, si ndio?
Ukifanya hivyo siku itakuwa imefikia.
Eh? Jema. Kwa hiyo unataka kusema kwamba mimi na wewe basi?
Ndio maana yake.
Hata hapa nimekuja kwa heshima ya dada tu.
Hebu jaribu asikuwa muelewa. Eh? Mimi sura yangu nitaiweka wapi? Angalia mimi nimejinadi kwa marafiki zako. Kijiji kizima hicho wanajua kwamba mimi wewe. Kwa nini? Hebu kumbuka basi hata angalau hata wema wangu kidogo tu. Eh? Tafadhali usijaribu kunifanya.
Tena ilikuwa zamani, sio sasa. Mimi ni mchumba wa mtu. Na nilikwambia nimekuja hapa kwa heshima ya dada tu.
Bwana, hiyo ndo hali halisi ya ndugu wetu
Huu ni mtihani mkubwa sana.
kabisa.
Unajua hiyo sehemu ni sehemu kubwa sana na ni mtihani mkubwa sana ambao walionao kwa sasa.
Kabisa.
Tunahitaji kufanya maamuzi ya kibusara zaidi.
Ya, unajua hata mimi nilipokaa naye na kumuelewesha, unajua anachonifanyia ni ananivimbia. Yaani unajua anavimba mpaka anashangaa, hivi huyu anakuwa chizi au mwehu? Maana amekuwa mtu anafanya vitu mpaka unashangaa. Lakini nikasema hapana, kuna umuhimu wa wewe kuja.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Na tena umefanya vizuri sana kunipa taarifa, maana vinginevyo tungemwacha basi angepotea.
Kabisa.
Unajua haya masuala ya mapenzi haya sio masuala ya mchezo mchezo. Unaweza kumuona mtu hivi hivi anakuwa chizi kwa ajili ya mapenzi tu.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo tusimlaumu sana.
Mimi kumlaumu simlaumu.
Ndio.
Nilichokifanya mimi ni kujaribu kutumia nafasi yangu ya ukaka. Ndio maana nilikuwa na act kuwa mkali, kusimama kama mimi, at least kubadilisha muonekano wake, au ajifunze au abadilike. Lakini kaka nimekuwa kama naongeza, maana mpaka nikafikia hatua kusema huyu ananifanyia hivi ni kwa sababu ya baba mmoja, au nikasema hapana, nikuite, huenda wewe kwa kuwa ni tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, atakusikiliza, lakini sio mimi. Nikasema uje tuzungumze. Sasa maadamu umekuja, tukae naye tuzungumze naye.
Nafikiri hujakosea kunipigia simu na wala kunipa taarifa.
No.
Tena nimependa sana kunipa taarifa, maana vinginevyo nisingejua nini kinaendelea huko.
Kabisa.
Kwa hiyo by the way, ili jambo niachie mimi.
Ndio.
Mimi nitamtafuta, nitatenga muda, nitaongea naye na naamini atanielewa tu.
No. Tujitahidi, na sijasema nimekuachia peke yako Bado niko na wewe, lakini hii yote ni kwa sababu ya kuhangaika namna gani tunamsaidia.
Kabisa. Kweli kweli.
Mimi naamini litakaa vizuri.
Itakaa sawa tu. Ila tu tusichoke, tupambane, tujue jinsi gani ya kumsaidia mdogo wetu.
Yeah. Haina taabu.
Sawa bwana.
Kachanganyikiwa.
Kabisa kabisa.
Yaani ni chizi.
Unajua mapenzi haya? Say. Jomba.
Lakini kuna muda mimi nafikiri kama labda karogwa.
Hapana, hapana. Hapana. Yule amezama moja kwa moja kwenye swala zima mapenzi.
Kwa karne hii.
Inategemea, unajua kila mtu ana moyo wake, eh? Yule anaonekana moyo wake ni mdogo sana. Yaani kwamba ana udhaifu mkubwa sana katika swala zima la mapenzi. Kwa hiyo tusimlaumu, cha msingi tuchukue jukumu la kumsaidia basi.
Nadhani ile tabu.
Imeisha hiyo. Vipi kuku wangu hapo?
Kuku wako wako.
Sila jogo jogo yule.
Bwana Mwabuga.
Vipi ndugu yangu?
Mimi kwangu safi tu.
Upo?
Ila kwako ndo chali. Kwa sababu jana bwana ndugu yangu, kulia sikuoni, kushoto sikuoni. Yaani ile banda la mpira limekuwa la moto. Yaani wewe ulijua tu kabisa kama timu yangu mimi ni utopolo na tukienda kule tutafungwa na ndio maana hujaja. Yaani lakini kilichoshangaza zaidi, umeshinda kufika hata robo finali. Sasa hiyo timu utopolo sasa.
Ndugu yangu ushaanza mambo yako yote ni wajadi. Ushaanza. Lakini sisi tunamaliza hapa hapa tu. Hapa hapa tunaua. Umeona? Wewe nenda huko kapigwe na Casablanca 7, uje kutia aibu nchi kama anavyotia aibu Bwana Pelo.
Bwana Pelo kaingiaje tena?
Hivi huyajui kuhusu Bwana Pelo?
Hebu nijuze.
Bwana Pelo huku tunapoelekea anakuja kwa chizi.
Chizi kivipi?
Bwana Pelo tangu asikie Jema atakuolewa amebadilika sana, yani amevurugwa kabisa. Amevurugwa Bwana Pelo kiasi cha kwamba asikii la mwazini wala la mnadi swala.
Hamna. Lakini mimi haya niyajua mapema. Yaani yale mapenzi ni kupotezana muda tu, hamna chochote.
Ila tusimcheke kwa sababu kuna leo na kesho najua. Leo kwake, kesho kwetu.
Hapana. Mimi eti niwe chizi kisa mapenzi? Kwa hilo Mungu aninusuru.
Saidi, usimtukane mamba kabla hujavuka mto.
Yaani wewe muda wote nina saa tu. Yaani unajifanya kama mtu mzima sana, kama mzee. Hebu achana na mimi. Sasa hapa nyenye kwa nenda kuangalia game ya Azam. Kavipi twenzetu wote?
Ah, twende na mwenyewe naelekea kwa kokolo.
Kuja utuwezi mimi nawaambia. Yaani nyinyi hamna kitu chochote. Ah, nyinyi mnaenda kule mnafungwa na
Wewe unakuja kutia aibu kama mwana Pelo, kutia aibu hapa sisi. Ah.
Adha mjukuu wangu.
Baby.
Hapo ulipo ushakuwa msichana mkubwa.
Ndio.
Na hapo ulipo wewe utakuwa na matamanio ya wanaume. Ninachokuomba, kuwa makini kweli kweli na wanaume mjukuu wangu.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Maana hapo ulipo wewe watakutamani watu wengi mjukuu wangu. Wewe kina Hasani watakutamani wewe, kina Juma watakutamani wewe. Kuwa makini na wanaume mjukuu wangu.
Ndio bibi.
Nafikiri umenielewa vizuri eh?
Ndio bibi, nimekuelewa.
Karibuni jamani.
Haya, asante.
Karibuni sana.
Haya, nashukuru kukukuta.
Haya, karibuni mkae.
Haya.
Karibuni.
Marhaba.
Adha mjukuu wangu, hebu nipishe kidogo niongee na wageni. Haya, za nyumbani.
Nzuri, kwema Za hapa.
tu. Kwema kabisa. Salama.
Ndugu yangu tumekuja na baraka njema.
Ehe.
Jema amepata riziki na shughuli yake inakaribia.
Mbona imekuwa ghafla jamani?
Ni kweli ghafla, mambo yenyewe hata mimi nimeambiwa kila kitu kiko tayari.
Shughuli yenyewe lini?
Shoga, shughuli iko uwanjani.
Ehe.
Jumamosi ijayo, Ijumaa tunakesha, Jumapili tunamsafirisha Jema na mume wake kwao.
Kumbe haolewi na mtu wa hapa.
Mume wake anaishi mkoa wa Pwani dada.
Haya, basi mimi niwatakie sherehe njema, Furaha njema yenye baraka tele wanangu.
Amina. Amina.
Nimwombee kila jema mwanangu.
Amina dada. Mungu kaleta heri.
Kweli.
Haya. Sisi kuja tuendelee.
Haya. Karibuni sana.
Haya, nashukuru. Tazidi kuonana.
Asante sana.
Haya.
Amina sana.
Haya.
Ndugu yangu Pelo, mbona unataka kujipunguzia siku za kuishi duniani eh? Ni kwa ajili ya upuuzi tu. Hivi umeona wapi kwa zama hizi au kwa karne hizi tunavyoishi mtu yupo tayari kujizuru au kutaka kujiua kwa ajili ya mwanamke tu? Umeona wapi jisho?
Yupo.
Unajua Pelo, mimi nimetoka mjini, nimeacha kazi zangu, nimeacha biashara zangu. Sasa sitaki unipasue kichwa kama ulivyokuwa unampasua kichwa kaka yako. Sitaki kabisa nakwambia.
Sidhani kama kweli kwamba umetoka kule mjini kwa sababu yangu mimi. Leti kama ingekuwa hivyo ningeona hata unafanya basi ushirikiano kidogo tu napata suluhisho kuhusiana na ile tatizo langu. Nachoona mimi ni kwamba mmekuja kuungana tu ili mniseme na kuniona mimi jeuri sijui vipi. Ni hivyo, lakini hamna cha maana unachokifanya.
Pelo, mimi sio mwendawazimu. Mimi ni mtu mzima na mimi ndio nimetangulia kuliona hili jua kabla yako wewe. Sasa hakuna mtu ambaye anayekusema, kwanza hakuna mtu ambaye anayekukejeli. Hayo ni mawazo yako tu. Na ningekuwa sitaki kukusaidia, nisingepoteza muda wangu kutoka huko mjini kuacha mambo yangu nije hapa nikasevu au nikusaidie jambo lako hili. Si umeelewa vizuri wewe?
Brother, hebu nikuombe kitu tafadhali. Naomba kwenye hili swala niachie mimi mwenyewe.
Unasemaje wewe? Pelo, nakuuliza unazungumza nini? Hivi siku hizi umeanza kuvuta bangi eh? Nakuuliza siku hizi umeanza kuvuta bangi chooni? Unasubutu vipi kuzungumza kitu kama hicho kwamba nikuache mwenyewe? Wewe ni nani? Unajua wewe.
Tupa gharama zangu nyingi, nimetoka mjini nimekufuata wewe nikusaidia hili jambo. Unazungumza kirahisi rahisi tu kwamba nikuache.
Jamani, za saizi hapo.
Salama tu, karibu.
Asante. Dafeti nimemkuta.
Yupo.
Dafeti. Dafeti.
Karibu.
Haya, za hapa.
Salama, kwema.
Safi, kwema.
Kwema.
Haya shoga yangu, nimekuja. Shughuli ni watu na watu ndo sisi. Nimekuletea sare ya kijola ya mtoto wetu Jema. Shughuli ishakaribia dadangu.
Haya, asante. Shilingi ngapi?
Hicho ni shilingi 10,000. Kama utakichukua unatakiwa ulipe siku 3 kabla ya shughuli kupita.
Haya, mimi nitachukua viwili.
Basi sawa, hamna shida.
Haya.
Jioni basi utaletewa, sawa?
Haya.
Haya basi, ngoja mimi nikuache dada.
Haya, karibu shoga yangu.
Haya, asante.
Shemeji, nilishakwambia piga moyo konde. Jema sio riziki yako. Haya, na sare ndio hizo zinatembezwa. Bado tu hujaamini.
Mwambie huyo. Mwambie kabisa ajue.
Shemeji, hebu kwenye hili naomba uniache kabisa. Sitaki kuamini, kumbe wewe pia msaliti. Shemeji yangu, unawezaje kuchukua sare mbele yangu mimi?
Lazima nichukue sare, maana kuna leo na kesho. Nitatokewa na shughuli hapa. Wafanyaji ni hao wao. Hata wewe shemeji yangu utakuja kuoa. Ni hao ni majirani zetu ndio kunisaidia mimi.
Kwa hiyo unanienjoy?
Hapana.
Hivi bado tu unahisi hii mechi utaishinda?
Nishinde nisishinde, hilo swala naomba uniachie mimi. Tafadhali. Siruhusu hichi kitu kitokee. Kwani wewe huwezi kuzungumza naye eh? Ujaribu basi kuzungumza naye, mimi nampenda lakini.
Kaa kimya! Shubamit.
Nimeongea na mjomba Hasani kule kuwahi yule kwamba mjomba ya haya wahi kuna mashamba nauzwa. Sasa ni shida inakuja nini?
Haya yote unataka wewe.
Hem, subiri kidogo.
Huna msaada hata kidogo kwangu mimi. Na sioni sababu ya kuwa na ndugu ambaye hajui machungu na maumivu yangu.
Hivi mdogo wangu, nataka kujua kitu kimoja. Wewe unataka mimi nikupendaje? Eh? Maana tumefanya vyote lakini huelewi. Nimekwambia uende mjini ukatafute biashara ikashindikana. Nimemuita kaka yako tuje tuzungumze. Sijui umemfanya nini, ameondoka bila kuaga. Hebu niambie, wewe ulitaka mimi nifanye nini?
Swala langu mimi alikuhitaji watu.
Kumbe
tulitakiwa tupambane hadi kuhakikisha tunashinda hii mechi.
Unataka mimi nifanye nini?
Hivi unadhani unaweza kufanya nini wakati tayari Jema anahamishwa hapa na shughuli imehamishwa kwa babake mkubwa?
Sikia. Hii ni mechi ya ugenini. Si tuko nyumbani. Si tutashinda tu. Hemu poa. Mimi naamini Jema wa kwako.
Hivi tumeshindwa kushinda mchana peupe kabisa, eh? Tutaweza kushinda usiku?
Sikiza, mimi naamini Jema wa kwako na utamuoa. Yaani haiwezekani wewe ukamwesha kwenye mazingira hayo, yule wa kwako tu. Kwani shida inakuja nini? Hey!
Na Mwarabu.
Mwarabu, kilichonileta hapa si chakula wala sio kuja kukopa pesa wala sio habari zetu za Yanga.
Ndio.
Linaloniumiza zaidi la huyu Pero.
Mdogo wako.
Pero mdogo wangu kavurugika. Yaani kama kuvurugwa kavurugwa mpaka kavurugika.
Ni nini shida?
Moja haikai, tatu haikai, wala nane haikai. Mapenzi.
Sasa nyinyi mmechukua hatua gani? Ama wewe umechukua hatua gani kama kaka?
Ah! Wewe bwana, baada ya kugundua kiukweli nilimfokea sana sana sana. Sasa kilichotokea, alisusa hata kula. Hofu yangu kiukweli nilikuwa naogopa huyu mtu asije akajidhuru. Nikasema hapana, hapa nimuite kaka yake wa tumbo moja, huenda akaja kulimaliza hilo. Alipokuja huyo kaka yake, kiukweli sikupewa mrejesho wowote. Sijui walisemana vipi, waliongea yapi, alikutana na matatizo gani huyo kaka yake, aliondoka bila kuaga.
Sawa, kitu cha kwanza Mtu akiwa katika staili hiyo hatakiwi kufokewa. Huyu mtu anahitaji ushauri kuliko chochote kile.
Mwarabu, juu ya ushauri nimejitahidi sana.
Ukikutana naye mdogo wako mwambie kaka yako mwingine kule anakuita. Yaani mimi namuita.
Bwana Pero aje hapa.
Naam.
Pero namjua mimi.
Kwa nini asije hapa? Kikubwa ni kujaribu. Mimi nataka umwambie bwana unaitwa.
Ndugu yangu, kama sisi kaka zake hasa huyu wa tumbo moja kaja na kaondoka bila kuaga, wewe vipi ndugu yangu?
Tena umwambie anakuja kupata ufumbuzi wa tatizo lake.
Sawa, tajaribu Inshallah.
Basi useme inshallah. Sawa. Mimi naamini akishindikani kitu.
Jambo. Marhaba, za huko unakotoka?
Salama. Jambo tena.
Unamjua Pero?
Ndio namjua.
Hebu niambie unamjuaje sasa?
Shemeji yangu kwa Jema.
Jema. Unataka kuniambia na Jema naye unamjua?
Jema mimi rafiki yangu.
Naweza nikapata muda wa kuonana na huyu Jema nikaongea naye. Sawa, sasa nataka nikupe kazi. Popote utakapomuona Pero, tena leo hii mwambie ile tatizo lake yupo mfumbuzi ambaye anaweza kulitatua.
Kwa hilo sawa. Nitamtafuta.
Sawa, sasa nikuachie namba ya simu. Ukishamueleza
Pero, Pero. Amka twende. Kuna mtu nimempata anaweza akakusaidia Jema akarudi kwako. Twende, anaweza kukusaidia ukampata Jema. Amka twende.
Wewe. Naam arbab.
Naam.
Naam. Karibu ya karibu.
Asante sana.
Karibu bwana.
Asante sana.
Naam, nina habari.
Bwana, mimi nipewa maelekezo na binti mmoja nifike hapa anaitwa Jamila.
Aha, ni ukweli na habari zako zote ninazo barabara kabisa. Na nisikitika kusema umekuja muda sio mwafaka sana, kwa sababu kuna jambo lingine linanishughulisha.
Sasa kwa nini bro? Kwa sababu mtu mwenyewe tayari anahamishwa hapa.
Kusema kwamba anahamishwa hapa haiwezekani. Mimi najua nini nifanye, na nikuahidi tu, wewe nenda nyumbani, rudi hapa kesho, utamkuta jamaa wako yuko hapa nyumbani. Utamkuta hapa sebuleni kwangu nyumbani.
Kwa hiyo ndio kuniambia hili linawezekana kabisa.
Kwangu mimi hilo jambo lishakwisha kabisa, ndio maana nakuahidi wewe nenda kesho, njoo hapa, utamkuta jamaa wako yupo hapa nyumbani. Hamna shida, hakuna mushkeli kabisa. Nikufichia nini ndugu yangu, au nikudanganye ya nini?
Mimi bro sina cha kukupa lakini
Hapana bwana, hapana bwana, hapana.
asante sana, nitashukuru sana brother.
Hamna shida bwana. Hamna shida, hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Nitashukuru sana. Kama utafanya hivyo nitashukuru sana brother.
Yaani wewe hapa Jema kesho unamkuta hapa.
I say.
Ehe.
Mungu mkubwa.
Ehe. Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi wote.
Nimehangaika sana kaka, nimehangaika sana.
Da, pole, pole akhi, pole.
Pole. Pole bwana, pole. Kesho tu mapema.
Kesho.
Haya, mimi ndio naondoka, tutaona baada ya siku 3 kabla shughuli. Haya. Labda mimi niseme tu usiende kubweteka tena huko. Maana shughuli yangu nahitaji maandalizi. Lakini wifi, kama kuna tatizo sitanipigia simu. Na hiyo ndoa shaka yangu mimi na wewe. Yaani tatizo kidogo kwa imetayari kugongea tayari.
Asante.
Sawa. Unapokwenda huko kanisalimie bwana mkubwa.
Bwana mkubwa tena ndio uzima wangu dada.
Mdogo wangu, mimi nataka nikwambie kitu na tena ukishike, ukizingatie kwa umakini sana. Mwanamke yuko sawa na ua, linachanua mpaka saa 6, lifika saa 8 mchana linanyauka. Baada ya hapo labda linahitaji maji mengi sana ili limee upya.
Sijakuelewa.
Utanielewa, ila twende tu taratibu. Labda nikwambie wewe kwa sasa ua lako limenyauka. Kwa hivyo unahitaji mbolea na maji mengi sana ili lipate kumea.
Bro, bado unaniweka katika wakati mgumu sana, sijakuelewa.
Kila kitu kinakwenda na riski, na kitu kama sio riziki yako basi ujue kitakutesa.
Kaka, bado unaniweka njia panda, yaani sijakuelewa.
Kiufupi ni kwamba wewe hauna hela za kurudisha penzi lako kwa Jema. Jema sasa hivi yuko na mtu mwenye hela zake. Ukishindana na ukuta ujue utaumia. Je, uko tayari kujizuru wewe mwenyewe? Mdogo wangu, kabla sijarudisha tena upya penzi lako kwa Jema, nataka nikupe kazi ya kwenda kufanya, alafu unirudishie majibu. Moja, jiulize, ikiwa amenikataa nikajiua ndio itakuwa nimempata? Mbili, ama akiwa ameolewa ndio mwisho wa mimi kupata riziki zangu? Tatu, kama ananipenda na mimi nampenda, yuko tayari kubeba mzigo wangu? Nne, jiulize tena, mbona kama yuko tayari kubeba mizigo yangu, kwa nini ananiacha mimi nateseka? Tano, ikiwa atarudi tena kwangu, atakuwa na mapenzi kama yale ya awali na hatakuwa na mawasiliano na yule mtu wake aliyemwacha? Ukafanyie kazi hayo mambo niliyokueleza.
Jema mwanangu, ushakuwa mkubwa, unaolewa, unaenda huko kwa mume wako. Ukienda mwanangu, uende ukatulie, sio tena unaleta mambo yako ya ajabu ajabu, unaleta mbambamba mara wiki tayari tunakuwa na mafurushi yako unarudi. Usitufedheheshe wazazi wako. Mamako kapoteza gharama nyingi sana juu yako. Mimi ukifika hapa na mafurushi yako nitakufukuza kama shangazi yako. Na mamako utakuwa umemvua nguo. Sisi tutapata heshima hapa kijijini kweli? Je, utakapofika hapa una kibarua gani cha kufanya, una kazi gani ya kufanya wewe? Zaidi ya kutuvalia pedo hapa kwenda kudanga huko kwa wanaume. Utatutia aibu. Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu, uende ukatulie. Na mimi shangazi yako, tangu nianze kazi yangu ya kufunda wali, hakuna hata mmoja aliyeachika. Labda wewe uwe wa kwanza uwe kioja kwangu. Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu, ukatulie.
Sawa, nimekuelewa.
Basi nashukuru kama umenielewa.
Wewe naye bwana, yaani umenichukua umenipeleka kwa mwalimu wa misamiati na mawazo.
Kivipi?
Yule bwana mimi simuelewi, anaongeaongea vitu ambavyo hatavileki, sijui vimeenda, sijui vimerudi, sijui mara nini. Kikweli kanivuruga, nikaamua niondoke zangu tu.
Yule ndio msaada pekee uliobaki kwako. Sasa kama ukidharau utakuwa umejisumbua wewe bure tu.
Msaada. Sasa wewe mtu huyu anaongea mawazo anaweza kanisaidia nini mimi?
Anaweza akakusaidia. Anaweza akakusaidia Jema akarudi kwako.
Sema yule bwana kuna maswali kaniachia, lakini kila nikiyatafakari hivi nakosa majibu. Kwa hiyo unanishauri mimi nirudi?
Sawa, rudi. Wewe rudi, nenda kamsikilize.
Sawa. Wewe acha nione, mimi kesho nitarudi tena.
Okay, sawa.
Safari ya wapi tena hiyo mume wangu? Mbona watu gani?
Hapa nilikuwa nakutoroka. Rafiki yangu Charles kanipigia simu, njoo mara moja tupige story tubadilishane mawazo. Ndio nilikuwa naenda hapo nyuma tu, kwa sio mbali.
Basi usichelewe mume wangu, maana nina maongezi na wewe.
Sawa, sichelewi, ila nilikuwa nimekaa hapa. Navaa viatu huku nawaza sana. Dunia hii ina maajabu yake katika mahusiano, hasa ya mapenzi.
Kwa nini tena mume wangu?
Huwa nakaa sana najiuliza haya mapenzi yana nguvu kiasi gani, kiasi kwamba yanaweza kupelekea mtu kupoteza mwelekeo.
Mapenzi yana nguvu ya pekee mume wangu, kwa sababu nguvu yake si nguvu ya kuonekana, hutokea tu.
Maana yule mdogo wake Chunga amekuwa zoful hali, mapenzi yamempeleka katika njia mbaya sana. Na nikikumbuka hata wewe siku zetu zile za mwanzo zile, kwa ukinipelekesha hata nashindwa kumlaumu mdogo wake Chunga au kumuita mweu.
Jambo usilolijua ni bora uwe mwanamke anayekupenda kuliko mwanamke unayempenda, atakusumbua kikweli.
Na hilo ndio nataka nimkute Pelo. Anataka kuoa mwanamke anayempenda yeye.
Atapata tabu sana. Yaani kwenye mapenzi ni heri mpendane au upate mwanamke anayekupenda.
Yamtamkuta makubwa.
Yaani.
Tu hivyo tena. Naam. Karibu.
Asante sana bro.
Karibu shemeji yangu.
Asante shemeji.
Karibu kae.
Mimi si mkaji. Kaka. Kwanza kabisa mimi nikombe tu samahani kwa kile kilichotokea siku ile. Niliondoka kwa dharau sababu niliona kama vile unanipigia makelele tu.
Wala mimi siwezi kulaumu kwa nini uliondoka vile, kwa sababu hali yako naijua, na mwanaume yeyote aliyekupenda jambo kama hili sio geni kwake.
Mimi nashukuru sana kwa kuwa umenielewa kwa changamoto ambazo nazipitia na maumivu ambayo nilionayo.
Usichanganyikiwe, hata mimi na shemeji yako hapa tulipitia changamoto nyingi sana, lakini tulizishinda na hatimaye tumebaki kwa pamoja mpaka hivi sasa.
Pole shemeji yangu, usichanganyikiwe kwa kukosa raha kwa ajili ya mwanamke. Kama Mungu amepanga awe mkeo, hakuna wa kupangua. Lakini kama hakupanga, hata muwe mnapendana kiasi gani, litatokea tu tatizo litalofanya hilo penzi litengane. Nikushauri tu, mwachie Mungu, atakuonesha njia iliyo sahihi.
Kimsingi ni kwamba huyu swala lake lilishakuwa sawa sawa, na mimi nilimuona mlengwa kule, naye yule bibie akakubali asiolewe kule, bali aolewe na huyu bwana. Lakini nilipomuita huyu hapa tuje tuliongee hili nimfahamishe, akaondoka kwa dharau. Alipoondoka kwa dharau, mimi nikapeleka majibu kule, nikasema basi yule bwana haeleweki, kwa hiyo nikatoa ruksa aolewe na yule bwana mwingine. Kwa akaolewa.
Sasa kwa nini bro uliruhusu?
Ni kwa sababu wewe hukutaka tuzungumze na maswali yangu liona mzigo, lakini kumbe alikuwa na maana kubwa. Sasa mimi ningefanyaje?
Shemeji, tafadhali naomba unisaidie.
Kumbe jambo umeliharibu mwenyewe shemeji yangu. Sasa mimi hapo nitakusaidiaje?
Huyu kiburi na dharau kimemfanya amepoteza kupata mke. Kwa hiyo kichobaki hapa saizi asubiri kudra ya Mungu.
Kwanza wewe mwanamke hata ukioa atakutesa sana. Na ndio maana ameanza kukupelekesha hivyo. Ukitaka amani na utulivu, oa mwanamke anayekupenda, sio mwanamke unayempenda. Nikuulize swali. Huyo mwanamke anakupenda, unampenda ama mnapendana?
Nampenda.
Hawezi kuwa mwanamke sahihi kwako. Ndio maana ameanza kukutesa kabla ya kuwa mke na mume. Huo ndio ukweli. Ukilazimisha kuoa, ndani hakutakuwa na amani. Na ndio maana ndoa nyingi za sasa hivi huyumba ndani ya muda mfupi baada ya ndoa kufungwa.
Nadhani shemeji yako amekupa maneno ya hekima zaidi kama ya kwangu mimi uliona kuwa ni mzigo au uliona kuwa ni mengi.
Kikweli mimi nisiwe mnafiki. Maneno ya shemeji yamenigonga katika mishipa ya fahamu.
Tunashukuru kwa kutuelewa. Tafakari zaidi utazidi kutuelewa.
Sawa. Wacha mimi niwache.
Haya shemeji, karibu tena.
Sasa
usichelewe tu mume wangu ukienda huko.
Mimi haraka tunarudi.
Usichelewe lakini.
Sichelewi sasa hivi, sasa hivi.
Pelo, unajua umenipigia simu, umenieleza kwamba una shida na mimi. Nimekwambia uje huku niliko. Umeiona hii nyumba hii? Hili jengo linauzwa na tajiri yuko njiani anakuja, tukutane hapa. Sasa kukaa kwako kimya, unanijua mimi na wewe hatuchelewi kuzozana.
Sasa isije bosi akaja hapa akatukuta tunazozana, nikakosa pesa kwa sababu ya uzembe wako. Sasa basi, kama hauna cha kuzungumza ni bora kuondoka.
Bro, mimi naomba unisamehe sana. Na sio wewe tu. Pia naomba uniombee msamaha kwa kakaangu. Kaka, mimi nimeamua kujipiga kifua, simtaki tena Jema. Nimekuja kugundua kwamba mimi ndo mpumbavu, pia ni mjinga sana.
Haya unayozungumza yanatoka kwenye huo moyo wako au unaamua kunipanga tu hapa?
Kaka, kumbe napaswa niwe mwanamke anayenipenda na si mwanamke ninayempenda.
Huu msemo ndo kwa mara ya kwanza nasikia kwako. Lakini okay, mimi nishukuru kama umejitambua kuwa ulikokuwa unaelekea ni kupotea na tulikuwa tunakupoteza kwenye hii dunia.
Mimi nadhani huu muda sio lawama tena. Ni muda wa kupongezana.
Nimekuelewa mdogo wangu. Nadhani wewe nenda nyumbani. Tutakuja kuongea vizuri nyumbani. Wewe ndugu yangu kiboko. Yaani ningetaka sifa zaidi. Sio nikupe sifa gani? Maana mtoto alivyokuja kuja nikamwangalia naona kabadilika. Nikasema mwamba hapa hapana, nitakuja kumuuliza. Hebu niambie vizuri. Ulifanyaje fanyaje? Mbinu ulizozitumia yani mpaka ukamteka huyu mtoto?
Yaani ni maneno tu ya hekima na busara. Nikamtuliza.
Kwa unataka uniambia mimi sikuwa natumia busara na hekima wakati nimekaa muda mrefu linani?
Yaani nyinyi inavyoonekana mlikuwa mnatumia papara. Ehe, na yule atakiwa uende naye taratibu. Mfano, mimi siku ya kwanza alipokuja tu nikamwambia da, Arbabu umekuja sawa, lakini kuna jambo limenishika na dharura kubwa kweli. Lakini shida yangu mimi nitatue tatizo lako kuhusiana na bibi Jema. Usiwe na shaka kweli. Nikamwambia wewe nenda njoo kesho na mkeo utamkuta hapa bibie. Ah, itawezekanaje? Nikamwambia yani atakuwa tu sawa. Hapo ushafika kwa king. Akaja kesho yake. Kuja kesho yake nikamtia maneno akizungurukuti akihekima hekima akavurugika akili. Basi ile nikamwambia utanielewa tu.
Na alivyo mwepesi kuvurugika mdogo wangu yule. Hatari,
Twende taratibu. Akaondoka, akaja siku ya tatu. Kuja pale kamkuta na mke wangu. Nikamtia mimi maneno ya busara, mke wangu na akamtia maneno ya busara, nikamwambia wewe mwenyewe ndio umeharibu jambo. Umekuja hapa na kuelewesha uelewi. Mimi nikarudi kule kwa mchumba wako sababu basi olewa. Ha, kwa kaolewa nikamwambia lakini wewe mwenyewe kwa akili zako usababisha umemkosa mke. Kwa kichobaki tusubiri tu kudura ya Mungu. Akatoka pale ameelewa.
Okay.
Basi mimi nimekubali, ndo kaondoka zake.
Mimi nilijua kidogo hata ndumba za kitanga zilichangia.
Hakuna ndumba. Maneno tu.
Mimi niseme ndugu yangu, mimi nashukuru. Nashukuru sana kwa sababu kiukweli sikutarajia kama hili jambo lingeisha mapema.
ndio
Zile nondo mlizompa wewe na mkeo, amezipokea vizuri. Akanyoka.
Kabisa kabisa kabisa.
Shehe amekuwa na adabu sasa hivi. Yani anaamka, ananifuata, ananisalimia. Wakati ilifika kipindi tulikuwa tunataka kupigana. Ndio ndi kabisa.
Yani kabisa kabisa ngumi.
Ananiambia tu unajua wewe ndio unaniharibia, jicho limemtoka, unajua kuna sometimes nataka kuzipanga. Huyu mtoto kwa sababu unajua sio anavuta bangi, kasema hapana. Huyu Mwarabu kiboko. Unatisha. Umetisha.
Bwana kijana wetu yule. Bwana mimi kwanza niseme nimefurahi sana kwa ujio wako eh?
Ndio.
Siku nyingi ndugu yangu jue.
Kweli kabisa.
Miaka mingi imepita.
Unajua sisi tuko mjini huko, tunakuwa tuna mambo mengi mjini, kwa hiyo lazima tupoteane.
Ndio. Sasa na ulivonoga sasa
Si unajua mjini brother, mjini hapaongopi.
Ni ukweli, ni ukweli.
Bwana Haji, nimefikiria pa kwenda kuwekeza, nikaona ni bora nije huku uliko wewe kwa sababu ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Ndio, ndio, ndio.
Kikubwa kilichonileta ni kwamba nataka niwekeze kwenye majumba, kwenye mambo ya ujenzi ujenzi, alafu na visima, maana nimeambiwa kidogo huku kuna shida ya maji.
Kuna shida ya maji bwana. Wewe umekuja wakati sahihi na wakati mwafaka kweli kweli.
Kabisa.
Yaani kwa hapa utafanya biashara. Yaani kuna riziki ya maji.
Safi sana.
Hiyo tusidanganyane.
Ndio.
Tuna shida kweli. Wanawake hapa wanatoka alfajiri saa 10 Kufuata maji mbali kilomita kama 3 mpaka kirudi huku saa 4 saa 5 ya asubuhi.
Ni kweli, maana nimefuatilia nikagundua hilo, nikaona ni vyema sasa.
Ndio.
Ni muda mwafaka kuja kuletea hii huduma. Umeona?
Na kwa ajili hiyo nikukaribishe sana kwa sababu utakuwa umeokoa watu wengi hapa.
Naam. Asante sana. Na kikubwa tunachokihitaji ni kwamba nahitaji nipate mtu wa kuweza kusimamia, akiwepo kijana, hata kama utakuwa na nafasi, lakini ni vyema nipate kijana ambaye atasimamia hilo, then wewe uwe nyuma yake.
Bwana we, mimi kwanza ajira naitaka.
Ndio.
Lakini mimi nahisi ni wewe mtu wa pili kwenye mkuu hiyo kuajiriwa.
Sawa.
Kuna kijana wetu mmoja, ndugu yetu, mimi nafikiri aanze yeye kwanza.
Okay.
Umshike mkono huyo kijana, ni mwaminifu.
Ndio.
Afanye yeye kwanza kazi, afu mimi niwe nyuma yake.
Mimi wewe nakusikiliza kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Unaponiambia kwamba chukua huyu yuko vizuri, na kwa kuwa utakuwepo wewe, utakuwa karibu naye, nadhani hakuna shaka.
Ndio. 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 Mimi nitakuwa jicho lake la pili, namtazama hivi. Yaani nakuwa jicho lako wewe sasa.
Ndio.
Kwamba wewe haupo lakini mimi nipo, namtazama kazi zinaendeleaje na hivi. Na mimi mwenyewe pia kwenye ajira nitaingia humo humo.
Kikubwa inabidi yeye awe, uhakikishe ni mfanyakazi bora, awe mchapakazi na pia awe mwaminifu.
Huyo ninayekupatia ni mtu sahihi, ni mchapakazi, ni mwaminifu. Alafu ni mtu ambaye namfahamu vizuri sana.
Basi mimi sina mengi ya kuzungumza.
Ndio.
Kikubwa tu nimuone, nizungumze naye kwa sababu leo sitakuwepo huku, inabidi niondoke.
Ungekaa hata siku mbili tatu ndugu yangu, nimekumisi eh?
Haji, mjini mambo mengi, mambo yanaharibika huko.
Basi sawa, tuondoke tufuate basi.
Basi hamna shaka.
Nikakutambulishe bwana.
Okay.
Haya, sawa sawa.
Sawa.
Sawa bwana. Mama watoto narudi sasa hivi.
Nataka nakuaga.
Warabu, Warabu, Warabu. Hey, hey. Asalamu alaykum.
Salamu alaykum.
Safi vipi?
Safi. Jana nikaona kimya. Yaani ile
Watu wamelala saa 8.
Aziz Ki.
Aziz Ki yule mazoezi yake nahisi anafunga matofali kwenye miguu.
Ule mguu una nini sijui.
Hii shuti lake akipiga ukidaka unakufa pale pale.
Una hatari.
Unakufa hapo hapo.
Sasa Waarabu hawakuamini. Na nasikia kocha katimua wote.
Ndio. Kafagia.
Ase bala.
Yanga tamu bwana wewe.
Bwana yani mpaka yaani ifika kipindi unatembea unakuwa kama unajiamini wewe mwanajeshi.
Asikwambie mtu.
Mwanajeshi yule aise hapana.
Yaani ni kama unasoma kitabu cha mapenzi.
Wewe. Hawa wana hatari bwana wale watu.
Sawa sawa. Bwana, huu mguu kwanza ulikuwa ni mguu wako, mguu wa heri.
Ndio. Ndio. Naam.
Huyu bwana ni rafiki yangu mkubwa kipenzi. Ametoka zake mjini.
Ndio.
Bwana K.
Okay.
Au Chris kupenda kumuita.
Ndio.
Huyu bwana ni mwekezaji, ni mfanyabiashara mkubwa.
Okay.
Anashughulika na masuala ya ujenzi pamoja na uchimbaji wa visima.
Aha.
Sasa mimi aliponifuata mshindi yake kuja kuwekeza katika eneo letu hili. Mimi nikaona mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kuambatana naye huyu kwenye huo mradi na usimamizi, mdogo wako Bwana Pelo. Umeona?
Umelenga.
Eh?
Nashukuru sana. Da, umetumia maarifa makubwa sana.
Ndio.
Na kuhusu lile tatizo sehemu yake.
Ndio. Ni kwa sababu itamfanya awe
Nashukuru sana.
Okay.
bize.
Karibu sana.
Okay, asante sana.
Nashukuru.
Okay.
Pale sehemu yake kwa sababu yeye ndo mambo ambayo anayapenda hayo.
Eh?
Yaani da, umeanza mbali.
Ndio.
Asante sana.
Ndugu yetu bwana lazima ahifadhike.
Ya, ni kweli.
Akiwa bize mambo mengine yale ataachana nayo.
Ya, nashukuru sana. Umeanza mbali.
Sasa mimi nimekukabidhi huyu bwana.
Ndio. Aha.
Ukamkutanishe naye na mambo mengine yaendelee, taratibu zingine zote.
Sawa, mimi nilikuwa nakwenda kupata supu. Sinajua tena mambo ya jana. Maana Aziz Ki katulalisha saa 8.
Najua ndio. Ndio.
Kama kijana atakuwa mchapakazi na pia mwaminifu, nitafanya naye kazi, atabadilisha maisha yake.
Bwana, huyu nimekukabidhi ni mtu sahihi kwako.
Okay.
Ndio.
Huyu ni mtu sahihi kabisa kabisa.
Ndio.
Na nimekukabidhi sehemu salama.
Hamna shaka.
Basi mimi utanikuta nyumbani baadaye ukishaona.
Hamna neno, hamna shida.
Haya.
Na wao nao wakapata jana.
Jana goli 4 na wao za kununua bahasha ile bahasha.
Sio umeokota bahasha. Bahasha.
Nimemwona kaka wa Mawani yuko pale juu.
Na kile kidada kile. Kaka, nashukuru basi baadaye.
Haya basi baba. Haya bwana.
Haya. Bwana mdogo. Ugeni wako na huyu ndio yule bwana mdogo niliyokuambia.
Ndio yule kijana.
Yeah.
Habari yako kijana?
Sawa, karibu.
Asante sana.
Kwa hiyo unaweza ukamalizana naye tu wala usijali.
Kuzungumza naye. Okay. Kijana, Nafikiri nimekufuata kwa niaba ya kufanya kazi na mimi. Ni kijana ambaye na muonekano mzuri unanifaa kufanya kazi zangu.
Kwa hiyo bro, umeamua kutumia mbinu nyingine kabisa kunipeleka mjini, si ndio?
Afu wewe usianze kunitia kichefuchefu hapo.
Mimi nakwambia tu kwamba sipo tayari kwenda popote pale. Nitabaki hapa hapa. Nadhani tulishazungumza kabisa na hili swala unalifahamu vizuri. Sasa unataka kuniaminisha kwamba wewe ni moyo wangu. Nimeshashtukia njanja njanja zako. Kwenye hili bro umefeli. Lile ulifanikiwa lakini hili hautofanikiwa kama.
Alafu wewe sikiliza. Unapotaka kuleta hizo ngonjera ngonjera zako, angalia tupo na nani. Sio unalopoka lopoka tu. Tuna mgeni hapa, alafu unakuja na ujinga ujinga wako usioeleweka hapa. Wewe vipi?
Kijana, wewe unatakiwa tusikilize kwanza malumbano bila kujua kwamba mimi naongea nini. Kama mgeni alokuja ilipaswa kwanza usikilize kwamba ni kipi kinachoendelea.
Nisikilize bro, yani huyu kama kakushauri vipi hivi kakudanganya danganya, mwambie kaisha feli. Hapa kakwama.
Wewe unahitaji kwenda kokote. Mimi nawekeza hapa hapa na wewe utakuwepo hapa hapa. Sasa unavyoanza kudauti bila kujua nini kinaendelea, nashindwa kuelewa sasa. Bro.
Kama hivyo tunadhani mengi tumeongea.
Ndio.
Huyu ni mdogo wangu. Tunajuana. Kwa hiyo nadhani haya wewe aache tu. Kikubwa wewe fanya naye kazi kwa sababu kwenye swala la kazi yuko vizuri.
Sawa sawa.
Haina taabu.
Basi haina neno, nafikiri atakuwepo hapa na kijana, nafikiri utabadilika sasa kwa sababu utakaa kwenye mradi mzuri ambao unakuangukiwa msimamizi akifanya vizuri nafikiri atabadilika na yeye ataishi maisha fulani.
Hana taabu.
Kama ni hapa hapa kwangu mimi nadhani hilo halina wasiwasi kabisa. Nipo tayari. Lakini kama nje kidogo na hapa, kwa hilo mtanisamehe.
Uone kama kuna mlamu brother bila sababu ya msingi, eh? Vijana wanapokuja mkubwa wako unamsikiliza kwanza. Hawezi kukupeleka sehemu mbovu huyu. Anahitaji maisha yako kuwa mazuri zaidi.
Sawa, karibu.
Basi mimi nadhani ilikuwa ni hilo tu.
Basi hamna shaka, nafikiri tutaendelea kuwa nyuma yake. Baadhi ya mambo mengine mtanihusisha kama kutakuwa na tatizo lolote. Uwe naye karibu tu.
Haina taabu. Nashukuru.